Naomba kwa heshima kubwa sana nimshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi binafsi, kwa kuniteua na kuniamini kushika nafasi ya katibu tawala wa mkoa wa Dodoma. Mkutano huu wa wadau wa elimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ulitanguliwa na juma la wadau wa elimu. Lilianza tarehe 18 Machi na kuhitimishwa tarehe 23 Machi mwaka 2024. Katika juma hilo la wadau wa elimu kulikuwa na shughuli mbalimbali za kielimu zilifanyika, zikiwemo mahojiano na vyombo vya habari, bonanza la michezo, ugawaji wa vifaa vya michezo, kukimbia mchaka mchaka. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa alikimbia pamoja na wanafunzi. Lakini pia kulifanyika pia vipaji na kuonyesha midahalo na maonyesho ya vipaji katika shule zetu za msingi na sekondari.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Mpango oye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Elimu oye! Katika sekta ya elimu mkoa wa Dodoma tangu 2021 mpaka 24 tumefanikiwa kupokea shilingi bilioni 92 milioni 491 laki 786 386 na senti 57 tu kwa ajili ya miundombinu ya elimu katika mkoa wa Dodoma, historia ambayo haijawahi kutokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkakati huu ambao utatuzindulia leo ulianza mchakato wa kuutengeneza kwa kushirikisha wadau wote wa elimu, na kama ilivyotajwa kauli mbiu yetu ambao uwajibikaji wangu ndio msingi wa kuinua ubora wa elimu na ufaulu, ambapo wazazi wamejumuishwa, walimu wamejumuishwa, walimu wamejumuishwa, wanafunzi wamejumuishwa, lakini na wadau wengine wakiwemo viongozi wa dini, taasisi na kila mdau ambaye tunafikiri ana mchango wa aina moja au nyingine katika kuimarisha elimu. Kwa hiyo kila mmoja akiimba wimbo huu umeusikia Mheshimiwa Waziri Mkuu, huo ni wimbo maalum ambao kila mdau anauimba katika mkoa wa Dodoma. Ukienda vijijini, ukipokelewa shuleni, wanafunzi wanauimba huo wimbo kuonyesha nafasi yao ya uwajibikaji. Ukienda kijijini kwa wazazi, nao wamefundishwa wimbo, wanaonyesha uwajibikaji wao katika elimu. Kwa hilo limekuja namna hiyo, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu tumekamilisha kutengeneza mkakati huo kwa kushirikisha wadau wote ambao leo unaenda kutuzindulia.